Wadau katika sekta ya ujenzi wamehimiza vyombo vya habari kuangazia taarifa sahihi na deta ili kuziba pengo la ukosefu wa ufahamu kuhusu mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Wadau hao wanasema hatua hiyo itaongeza ufahamu, kubadili dhana na kuwamotisha wananchi kukumbatia mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu.
Wakati wa warsha ya kutoa ufahamu kuhusu makazi ya binadamu, wadau mbalimbali katika sekta ya ujenzi walieleza wasiwasi kuhusu ukosefu wa ufahamu wa mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, jambo ambalo wanasema limekatiza utoaji habari kuhusu mpango huo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Habitat kanda ya Afrika Mashariki, Masua Mutua, alisema juhudi za pamoja za vyombo vya habari zitasaidia kwenye usambazaji habari sahihi kuhusu mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu.
What we do understand the role of the media is that they can be able to disseminate knowledge on housing solutions in the market. They can be able to influence perceptions and attitudes on housing solutions.
Matamshi yake yalikaririwa na rais wa chama cha wachoraji ramani humo nchini, Florence Nyole.
The media can assist us in, first of all, shedding more light on what affordable housing programs are going on when it comes to materials that are being used on the ground, the construction sites that are existing on the ground, and the various approaches that people are using to ensure that affordable housing is actually covered.
We also hope that actors like manufacturers of housing solutions can also be able to sponsor this solution because it's an opportunity for them also to advertise the solutions that they do have.
Wito huo umejiri huku serikali ikiimarisha kampeni kuhusu mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu kote nchini.
We need to share this information specifically with the TVETs and the universities that are training built environment professionals across the board, from architects, engineers, planners, you name them, so that we're able to actually realize a change and a behavioral change in what we've learned in school, but also what we're going to do in the industry.
John Kahiro, Kurunzi Mashinani.